Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. As we speak, mtu ambaye yuko na uoga zaidi ni naibu rais Kithure Kindiki. Kindiki sasa hivi mguu mmoja upo kwa serikali na mguu mwingine upo nje ya serikali. Ninamaanisha nini? Inaonekana kwamba William Ruto amekwisha jadili kwamba ifikapo mwaka 2027 huenda akakosa kuingia kwenye kinyang'anyiro na naibu rais wa sasa Kithure Kindiki. Inaonekana kwamba atamweka kando, achague naibu mwingine mwenye atakuwa running mate wake kwa kila ambacho anakisema kwamba Mount Kenya is not behaving. Mkuu wa mawaziri katika taifa letu la Kenya mwenye anaitwa Musalia Mudavadi ameweza kudokeza kwamba mlima isipochunga watanyang'anywa wadhifa wa unaibu rais ambao sasa unashikiliwa na Profesa Kithure Kindiki iwapo watamtoroka Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Bwana Mudavadi amewataka wakaazi wa eneo hilo la Mlima Kenya waendelee kumuunga mkono William Ruto na utawala wake kwa sababu wanazidi kunufaika na miradi ya utawala wa Kenya Kwanza.
Na mimi nataka niwashukuru viongozi wa hapa. You are solid. You are solid. Na nyinyi mkicheza vile Kimani Ichung'wah amemueleza, sisi tunanyemelea. Mkicheza, mkiteleza, mkiwachilia, tutachukua. We will take. Kwani unafikiri namna gani? So a bird in hand is better than ten in the bush. Mushikilie what you have. Take it seriously. Take it seriously. Don't take it for granted. There are other Kenyans there who are saying, my God, if only we just had a fraction of what they have, what would happen? Kwa hivyo, I want to encourage you, when you have an opportunity of this nature and you're working with a president who has a lot of faith in the people of this region, msitupe hiyo nafasi. Take it seriously. Work with him. Work with other Kenyans. Na hapo ndio sisi tunasimamia.
Huyo ni Musalia Mudavadi ambaye ameweza kuzungumza kutoka kwa kinywa chake yeye mwenyewe kwamba 27 Mlima Kenya isipochunga wataonea Viusasa cheo cha unaibu rais. Kwa sababu gani? Eti kwamba Mlima Kenya imeweza kumuhama William Ruto. Kwa hivyo wameanza kuona kwamba Kithure Kindiki hana umuhimu ndani ya serikali. He cannot mobilize. He cannot bring votes to the government. Haya maneno Musalia Mudavadi aliweza kuyazungumza siku ya Jumapili alipokuwa katika kaunti ya Nyeri kanisa, siku ambayo naibu rais wa zamani ama second deputy president Rigathi Gachagua aliweza kumwekea red carpet Fred Matiang'i nyumbani kwake upande wa Wamunyoro. So ule mkutano ambao Rigathi Gachagua aliweza kupanga upande wa Wamunyoro, akawaleta viongozi wa upinzani wote akina Fred Matiang'i, umeweza kutikiza serikali, na Musalia Mudavadi aliweza kuona hili na ameonekana kwamba ameyumbishwa, ameogopa kwamba serikali hii huenda ikaenda nyumbani. Na kusema ukweli, mrengo huu wa serikali umeweza kutetemeka na kikosi ambacho Rigathi Gachagua anazidi kukisuka. Msije mkakidharau, kile ni kikosi imara, na ukiweza kuangalia sasa hivi kutokana na jinsi ambavyo Wakenya wameweza kughadhabishwa na serikali ya Mheshimiwa Ruto, President Ruto hana budi ila kusubiri 2027 aweze kwenda nyumbani. Kuna narrative fulani ambayo inaendelezwa upande wa Mlima Kenya kwamba wao hawataki presidential candidate, wao hawataki deputy president seat, ila 2027 watasupport candidate from another tribes, ili wasije wakaonekana kwamba wao wanajipenda, wanapenda ubinafsi. And as we speak, kuna njia ambayo Mlima Kenya inapendekeza aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i aweze kupeperusha bendera yao ya kuwania kiti cha urais. Na ukiweza kuangalia mfano siku ya leo, Rigathi Gachagua alikuwa anafanya simu. Unajua siku hizi si lazima Gachagua aweze kwenda kwenye mikutano mbalimbali. Huwa anatumia simu, anapigia yule mtu ambaye yuko kwa ground, anazungumza na wananchi. So kipindi ambapo alipoweza kuzungumza jina la Fred Matiang'i, wananchi walishangilia sana kutoka eneo la Mlima Kenya, kumaanisha kwamba wao wamekwisha jiandaa ili kumsapoti Daktari Fred Matiang'i kugombea kiti cha urais.
Na nĩ njarĩtie arata aingĩ ndĩratindire nao gũkũ wa Mũnyoro ira, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka kuma kũrĩa Ikamba, mũndũ ũgwĩtwo Linturi kuma kũrĩa Meru, mũndũ ũgwĩtwo Mũturi kuma kũrĩa Embu, mũndũ ũgwĩtwo Wamalwa kuma kũrĩa kwa Baruhia, mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i kuma kũrĩa Gĩthii, mũndũ ũgwĩtwo Kimbo kuma kũrĩa Eldoret. Ithuothe tũracokanĩrĩria kura citũ tũiyũkie Kasongo tondũ nĩetangĩte bũrũri ũyũ na agatũthĩnia mũno. Inyuĩ mwĩ tayari?
Kando na mpango wa serikali kutishia eneo la Mlima Kenya kwamba it is either waweze kuunga William Ruto mkono ndiposa waendelee kufurahia kiti cha unaibu rais. Kama hawataki kusupport William Ruto watapoteza kiti cha unaibu wa rais. Serikali vile vile inajipanga kusambaratisha muungano wa upinzani ambao umeweza kuonekana kwamba ni tisho kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Inaonekana kwamba mrengo wa upinzani ambao umeweza kuungana pamoja, mahala ambapo Matiang'i yupo, mahala ambapo Gachagua yupo, mahala ambapo Rigathi Gachagua yupo, mahala ambapo Linturi yuko, mahala ambapo Martha Karua yupo, William Ruto ameweza kuogopa. Kutoka kwa upande wako unaweza ukadharau huo muungano, lakini kitu ambacho unapaswa kukijua, William Ruto ameweza kuogopa. So plan B ambayo William Ruto ameanza kufanya ni kujaribu kusambaratisha muungano ule wa upinzani, kwa sababu William Ruto aliweza kusambaratisha Azimio completely. Kitu ambacho aliweza kukifanya ni kumnyakua Raila Odinga akampeleka ndani ya serikali, Azimio ikakufa. Gachagua ameweza kuunda muungano mwingine wa upinzani. William Ruto yuko na macho yake pale, anataka kuweza kuhakikisha kwamba kabla hatujaweza kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 ule mrengo umeweza kusambaratika. Kivipi? Juzi Rais Ruto aliweza kumchagua Profesa Makau Mutua kuwa mshauri wake wa kikatiba.
So kipindi ambapo Profesa Makau Mutua anazungumza, jua kwamba anazungumza akili ya William Ruto. Akaja siku ya Jumanne tarehe 6 Mei 2025 saa 4 asubuhi akachapisha kwamba kwenye mtandao wake wa X, the Wamunyoro axis can as well scatter to the four winds if Wiper leader Kalonzo Musyoka isn't picked to bear the flag in 2027. Hiyo nyingine ni story ya jaba, ndoto ya mchana. Take this to the nearest bank. And this is the same person who advised Raila Odinga that he is going to win the 2022 general election. Ukiamini mambo ya Professor Makau Mutua, and this is the same person who said that he cannot and he will not accept any appointment from William Ruto. So ukiamini bwana Professor Makau Mutua, utakuwa umekuwa mjinga, mpenzi mtazamaji. So ukiweza kusikiliza hapo, Makau Mutua anasema kwamba ule mrengo wa Wamunyoro utaenda kusambaratika endapo Kalonzo Musyoka hataweza kupewa jina ama hataweza kupewa kupeperusha bendera ya muungano ule. And these are the same person who subjected Kalonzo Musyoka to an interview. We see now advising. He is advising Wamunyoro. And yet Professor Makau Mutua, they subjected Kalonzo Musyoka to an interview, wakijua kwamba watapea Martha Karua. So unaona Makau Mutua akili yake iko ndani ya serikali, yani mwili wake uko ndani ya serikali, lakini akili yake iko upande wa upinzani. Sasa hivi unaona wameanza kuleta notion kwamba wapee Kalonzo Musyoka. Yeye yuko ndani ya serikali, amepewa kazi na William Ruto. Mbona anafikiria Kalonzo Musyoka aweza kupewa tikiti kwa sababu ni Mkamba mwenzake? Hapana, si eti kwa sababu ni Mkamba mwenzake. Hichi ni kitu ambacho wamegundua kwamba Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye anaweza akaondoka pale wakati wowote. Kwa sababu gani? Mliona kipindi cha Azimio, Kalonzo Musyoka aliweza kunyimwa nafasi ya unaibu rais, deputy, yani ilikuwa inaitwa flag bearer, mwenye walikuwa anasaidiana na Raila Odinga kuja kuwa deputy president. Kalonzo Musyoka akapiga akapiga hapa na pale hapa na pale, akajipigia nini, akasema kwamba anaingia kwa debe. So kitu ambacho wanataka kukifanya, William Ruto yuko ndani ya serikali, wanamdharau Kalonzo Musyoka, lakini macho yake yanataka Kalonzo Musyoka aweze kupata kura za Ukambani. Trust me, kura za Ukambani zikijumulishwa na Mlima Kenya, zijumulishwe na Kisii, zijumulishwe na kutoka makanda mengine ya taifa, William Ruto ameenda nyumbani. And they know that Kalonzo Musyoka is the easiest person to defeat. That is the reason as to why wanapigania Kalonzo Musyoka aweze kupewa ile tikiti wawapeleke nyumbani asubuhi na mapema. Lakini trust me, ule mrengo wa upinzani sio wajinga, wataenda kuketi chini wazungumze kabla ya kuweza kupeana jina. Hilo chapisho lake Profesa Makau Mutua, mtu mwenye anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi, Senior Counsel, akaja akareply na kusema kwamba, ama akaretweet akasema kwamba Professor, only Kalonzo Musyoka and Martha Karua are in competition for the presidential slot. The rest have different targets. His Excellency Rigathi Gachagua knows his reach and the limits. He can't be on any serious ticket. I doubt and I disagree with this. Matiang'i, Justin Muturi and Wamalwa are haggling for the deputy president slot, which I disagree. Mukhisa Kituyi and Linturi want powerful ministerial dockets. The Maasai guy wants a powerful PS position.
So the race is between Kalonzo and Martha Karua. Unaona jinsi ambavyo wanataka kuleta mchanganyiko ndani ya muungano wa upinzani, kwamba Kalonzo ama Martha Karua waweze kupewa tikiti. They are going to be surprised. I don't want to rule out, but they are going to be surprised. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo serikali imeweza kupanga ili kuweza kusambaratisha muungano ule wa upinzani. So Gachagua na kikosi chake wasipoangalia vizuri, serikali itapita katikati iweze kuwasambaratisha, jinsi ambavyo serikali ya anaitwa nani yule? Daniel Moi iliweza kusambaratisha muungano wa upinzani 1992. Wakasambaratisha Matiba, wakatoka kwenye mrengo wake Mwai Kibaki, kitu ambacho kingempea Mwai Kibaki ushindi mapema. Wakaweza kuthamini bwana Matiba aonekane kwamba anapendwa sana, kitu ambacho kiliweza kugawanya na kura. Matiba akapata kidogo, Kibaki akapata kidogo, na watu wengine wakapata kidogo, ambacho kiliweza kumfanya bwana Moi akazidi kuongoza. So there is what we call splitting the coalition, ndicho William Ruto anafikiria. But ladies and gentlemen, haya mambo ya Kithure Kindiki nafasi yake sasa ikiwa imeuzwa ni jambo ambalo linapaswa kuweza kuwaogopesha mtu ambaye anaitwa akina Moses Kuria, akina Kimani Ichungwah, akina huyu mbunge wa Munyoro, anapaswa kuweza kuogopa kwa sababu nafasi yao huenda ikaenda mahala popote. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. So ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimeweza kukiona hapa. Number one, Ruto anataka kuweza kugawanya mrengo wa upinzani kabisa, mahala ambapo wanasema kwamba kama Kalonzo hataweza kupewa tikiti ya kukua kwenye debe, ule mrengo uweze kusambaratika, kumaanisha kwamba wameweza kumtumia maneno Kalonzo Musyoka kwamba wasipokupea presidential ticket sisi tunakuhitaji ndani ya serikali. Asifu ndani ya serikali ataenda kupewa presidential ticket. Ha? Number 2, kuna kitu ambacho nimeweza kukiona hapa kupitia kwake mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi. William Ruto anahisi kwamba Mlima Kenya imeweza kuhama kutoka kwa serikali yake. So amejaribu kugawanyana Mlima Kenya into two parts, Mlima Kenya East na Mlima Kenya West, lakini kile kitendo hakijaweza kuzaa matunda. Kitu ambacho anakifanya sasa ni kujaribu kuuzia Mlima Kenya uoga kwamba mkiondoka ndani ya serikali, sahau nafasi ya unaibu rais. Hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kukiona kwamba William Ruto ameona kwamba Mlima Kenya imeweza kuhama kabisa kutoka ndani ya serikali, so anajaribu kutumia vitisho ndiposa Mlima Kenya iweze kusalia ndani ya serikali. Namba 3 na ya mwisho, ukiweza kuangalia jinsi ambavyo Rais Ruto ameweza kusema kwamba nafasi ya unaibu rais kupitia kwake Musalia Mudavadi kwamba itaondoka na sehemu zingine zitaangalia ile ni je, ama sehemu zingine zinataka ile nafasi. Ile ni njia moja ya kutaka Raila Odinga na mrengo wake waendelee kusalia ndani ya serikali, kwa sababu siku za hivi karibuni umeweza kuona mrengo ule wa ama chama kile cha ODM wajumbe wake wakisambaratika, wengine wako ndani ya serikali, wengine wako nje ya serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? Wengine wako ndani ya serikali, wengine wapo nje ya serikali. So kitu ambacho kitaweza kikafurahisha mrengo wa ama chama cha ODM ni kusikia kwamba Mlima itanyang'anywa cheo cha unaibu rais na waweze kupewa. So William Ruto ameweza kusoma saikolojia yao.
So anataka waendelee kuguess kwamba Kindiki atatolewa, wao wapewe ile nafasi, kwa sababu mtu ambaye anapigiwa ubatu kabisa kuweza kuchukua ile nafasi ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga. Anyway, sijui wazo lako ni lipi? Ni hayo tu ndio niliweza kukuandalia mpenzi mtazamaji. Wakenya wengi wameweza kureact kutokana na haya mambo ambayo akina Makau Mutua wameweza kupost. Mmoja ameweza kusema kwamba grafting that distinguished professor of law Makau Mutua, who is now the senior advisor constitutional affairs of William Ruto, is supporting Kalonzo Musyoka bid for the sixth president of Kenya. Even those in UDA innermost sanctum no wheelbarrow is stuck, die is cast one term. So huyu anaambia kwamba ukiona mtu mwenye anaitwa Makau Mutua akisapoti Kalonzo Musyoka, jua kwamba wanataka kuweza kugawanyana ule mrengo wa upinzani, kwa sababu William Ruto tayari amekwisha jua kwamba yeye anaenda nyumbani. Nyabasa Danvers akasema kwamba Kalonzo will deputize Matiang'i, focus on supporting Zakayo to destroy Kenya. Huyo akamwambia kwamba huyo Kalonzo anaweza akamuunga Matiang'i mkono ili kuweza kuwania ama aweze kukua deputy wa Matiang'i ili waweze kugombea kiti cha urais. Wizard, maoni ya mwisho ni Wizard akasema kwamba tribalistic 0 1 1 1, you are in an ODM but you are still pushing for Kalonzo. What does that mean? If Kalonzo is a flag bearer, you will leave ODM for Wiper. Anyway, that's useless because we cannot elect. Sitaki kusoma kwenda chini kwa sababu inaeneza chuki. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo.